Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
TV na nimepata wakati mzuri zaidi Captain El Milagroso, nipo na sura ambayo sio ngeni zaidi mbele ya kamera zetu hizi za Marechal TV. Niko na kocha wa Alliance na nitapiga naye story kuhusiana na hichi ambacho ni cha mchezo huu ambao utaenda kupigwa muda sio mrefu kwenye uwanja huu wa Baba Juma. Ni mechi ya Alliance ambayo ni derby dhidi ya Regideso. Kocha, habari ya saizi?
Salama.
Na timu inaendeleaje?
Timu ipo vizuri tu.
Ya umeleta kikosi.
Ndio.
Kikosi chako kimejiandaaje kwa ajili ya kuwa fesi ambao ni majirani zenu wa timu ya Regideso?
Okay, kikosi changu kwa kweli kipo vizuri na nimekiandaa vizuri na nategemea mchezo utakuwa ni mzuri.
Itakuwa ni mzuri. Ni kwamba sasa hivi ni mechi ambayo ni ya kata na shoka, kwa sababu mshindi ndiye atakayeona ufalme wa mbinguni kuendelea na ligi ya watoto wadogo Championship. Kikosi ambacho tulikishuhudia mechi ya AFD Maendeleo ndicho labda kikosi ambacho utakishuhudia mechi ya leo.
Ndio, inawezekana kwa sababu wote ni wachezaji wangu. Wote ni wachezaji wangu. Lakini naweza nikawaambia mashabiki kuwa wasifedheke sana, wasifedheke sana kwa sababu unajua ligi iliyopita ya Kasako namba 4 nafikiri tulicheza kama hivi, lakini pako kama kautofauti kidogo. Tumeanza kucheza na SD tukawafunga, lakini mechi iliyofuata tulidroni na mechi ya RA pia tukadroni. Na iko kama inaendana na hii ligi. Kwa
Ni kwamba tunaenda kutazama mchezo ambao ni wa aina yake, kwa sababu mchezo wa Regideso sio mchezo ambao ni mdogo, lakini wewe kama mkufuzi ambaye una kikosi kizuri na wewe pia kama bingwa mtetezi wa ligi ya Kasako ya 4, umejipangaje kwa ajili ya kuface kwanza mtani?
Yes, mimi siwezi nikawadharau maadui. Hapana, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Lakini ukilinganisha na Alliance, Alliance ni timu kubwa hapa kambini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ushindi lazima. Kwa sababu lazima nitaifunga Regideso. Lazima. Kwa sababu nimekuja nimejiandaa. Nimejiandaa kabisa. Nimejiandaa nishinde ili niendelee na ligi.
Yes, mabao labda ni mangapi, kwa sababu wewe ndiye labda mwenye siri ya hii timu ya Alliance?
Alliance kweli kwa sababu tupo kwenye hatua hii, ni lazima tutaanza mbili kupandisha.
Mbili kupandisha, kwa sababu mechi ambazo mmecheza mmeanza na Buffalo mkaenda 1-1, lakini mlianza nyie. Lakini pia mechi ya pili AFD Maendeleo mbili mlianza nyie, ijapokuwa alikuja kusawazisha. Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwako, aidha utakuwa ni mchezo rahisi?
Mchezo wa leo utakuwa ni mwepesi kama nilivyokuambia, nimejiandaa ipasavyo. Unajua panapotokea kosa ndo mwanzo wa kujifunza. Nimeshajifunza ni wapi nilipokosea na wapi tunakosea kama wana Alliance. Kwa hiyo kosa ile haiwezi kajirudia tena. Na ndio maana nimekuambia tunaanza kufunga mbili kupandisha.
Yes, ni mchezo wa ngapi ambao kwa wewe binafsi unashuhudia Alliance dhidi ya Regideso?
Mimi kama mimi nimeshashuhudia kama michezo mitatu hivi.
Mitatu.
Yes.
Ushindi wewe umeuona mara ngapi?
Ushindi mimi nimeona mara mbili na mara moja wametupiga sisi.
Yes, tuzungumzie kidogo kuhusiana na tetesi ambazo tunasikia kwamba timu ya Alliance hawapo vizuri na hawajui changamoto ni ipi, bingwa mtetezi kucheza ndivyo sivyo. Sijui wewe unalizungumziaje hili swala?
Okay, unajua mashabiki wameshakariri timu Alliance kufunga. Na kwa sababu tuna droni na ndio maana wanasema timu haipo vizuri. Lakini mimi naona kikosi ni kile kile. Yes, na sio kile kile, na tumeongeza tena wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa sababu wana mazoea ya kuona Alliance inafunga, kwa hiyo wanakata tamaa. Lakini sisi kama sisi hatujakata tamaa.
Yes.
Yes.
Upande wa timu ya Regideso unahisi labda mchezaji gani ambaye labda kwako unahisi unamhofia labda kwenye mchezo wa leo?
Mimi sijamhofia yoyote kabisa kwa sababu naona wachezaji wa Regideso ni wachezaji wa kawaida tu.
Kawaida.
Ni wachezaji wa kawaida sana, hawawezi wakaimudu na timu yangu.
Yeah. Ukiachana kuna mchezaji gani ambaye labda upande wa timu ya Regideso unahisi anaweza kaingia kwenye timu ya 11 ya timu ya Alliance?
Yaani kwa sasa kabisa sidhani. Kwa sasa sidhani kabisa. Sidhani kwa sababu najitosheleza kabisa ipasavyo. Yes.
Yes, tukiachana mbali na hichi ambacho tunakiita Alliance ambayo ni timu yenye ubora zaidi. Msimu huu malengo yako kama kocha ni kuipeleka timu ya Alliance wapi?
Yaani mimi malengo yangu ni kuipeleka timu ya Alliance kwenye fainali, kwa sababu nimesema ushindi lazima, sio ushindi wa kufunga tu Regideso. Huo ni ushindi wa kuchukua kombe nyingine.
Yes, mchezaji gani ambaye labda unahisi anaipeleka hii Alliance ambayo umeisimamia wewe kama mkufunzi mpya?
Wachezaji wangu mimi nimewaandaa wote na kila mchezaji namtegemea. Kwa hiyo siwezi nikasema nani ambaye anipeleka Alliance mbele. Wote wanaocheza kwenye timu ya Alliance wanipeleka Alliance mbele.
Yes, ni kauli ambayo tulisikia kwamba ametoka tayari D1 Umoja ambaye alikuwa ni mshindi wa pili, lakini pia mshindi wa tatu ndani ya Kasako ya nne ametoka naye Ghetto Boys. Leo haiwezi kawa siku ya wewe na wewe kuondoka.
Ninavyoandaa timu yangu sio wanavyoandaa wao. Unajua kama Diwane kwangu ni timu ndogo tu, na kama imetoka basi iondoke zake, lakini timu kama Alliance ni vigumu sana kuanguka kwenye makundi.
Yes, timu gani labda kocha ambaye unaitamani sana kukutana nayo wewe kama vile kocha ambaye unakinoa kikosi vizuri?
Mimi nina uhakika wa kukutana na timu zote kwa sababu malengo yangu ni fainali. Kwa hiyo siwezi nikasema timu gani natamani kukutana nayo, kwa sababu malengo yangu ni fainali, timu zote nitakutana nazo.
Yes, una neno gani labda kuambia mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Marechal TV kuhusiana na timu yao ya Alliance, lakini pia mashabiki wa soka ambao wanatusikiliza moja kwa moja?
Yes, naweza nikawaambia mashabiki kwamba wasikate tamaa, kwa sababu timu ya Alliance ni timu ya miujiza. Watashuhudia miujiza kwenye mechi ya leo na Regideso. Kwa hiyo wakae chonjo, washabikie timu na wawe na matumaini ya kusonga mbele.
Yes, ikitokea hatua mnapoteza mchezo utajisikiaje?
Mimi sina matumaini ya kupoteza mchezo.
Ikitokea mmepoteza.
Na siwezi nikazungumza kwa mfano, kwa sababu lengo langu ni kuja kushinda mchezo. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mwandishi wa habari ama mtangazaji kwamba nitapoteza. Hapana, nitakuwa nafanya kosa kubwa. Kwa sababu ikisadikika nasema labda naweza nikapoteza na huku nashinda mechi, mashabiki watanionaje?
Yes, mchezaji gani ambaye labda hatutomuona kwenye mchezo wa leo dhidi ya timu ya Regideso ambaye ni mchezaji labda tegemezi upande wa timu ya Alliance?
Wachezaji wote niko nao. Wote niko nao. Labda mchezaji ambaye hataonekana kabisa siku ya leo ni Chai. Chai hatakuwepo kwa sababu kwenye 18 hakuwepo. Yes.
Kwa na maandalizi mazuri. Yes, kila laheri kocha.
Asante. Mungu akubariki.